Tumeokolewa, tumeijua neema ya Kristo, tumeijua kweli ndani yetu, ni lazima tutakezana nguvu ya Roho Mtakatifu ili maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kawaida yasibaki katika hali ya uyatima. Haleluya! Maana yake nilisema Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Wakati mwingine tunachoka, wakati mwingine tunashindwa, wakati mwingine tunakata tamaa, wakati mwingine hatuwezi kuinuka, wakati mwingine hatuwezi kutembea, wakati mwingine tunaona mambo ni mazito, hakuna njia, hakuna mwelekeo. Lakini Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, ambaye hatuachi yatima, anapokuwepo ndani yetu, maana yake anatusaidia katika mambo yote. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini leo naomba nitangulie kusema Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu, pale tu mtu anapokuwa ameokoka, anamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yake. Amen.
Amen.
Lakini huyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya huyu mwamini, maana yake anakuja na matunda. Amen.
Amen.
Matunda ambayo yapo katika kitabu cha Galatia sura ya 5. Haleluya.
Amen.
Alafu anakuja na karama. Amen. Yaani mtu tu akishampokea, Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nini? Wa Mungu. Na alisema kana kwamba tunapokuwa nje ya Mungu, maana tulikuwa hatuna uwezo, lakini tunapoingia tu ndani ya ufalme wa Mungu, tayari Roho Mtakatifu anakuja kutupa uwezo wa kutembea katika yale matunda. Amen. Ya kutembea kwenye vipawa, ya kutembea kwenye karama. Kwa mtu tu anapoamini Roho Mtakatifu anaingia na hivyo vitu. Amen.
Amen.
Lakini kwenye eneo la kupokea nguvu sasa ni eneo lingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye eneo la kupokea nini? Nguvu ni eneo nini lingine, kwa sababu ishara ambayo Yesu alituachia anasema watanena kwa lugha nini? Mpya. Ishara ya kwamba huyu mtu ndani yake ana Roho Mtakatifu, lazima useme kwa lugha nini? Mpya. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama ndani yetu hatuna lugha mpya, maana yake Biblia inasema kitabu cha Paulo anasema sisi hatujui kuomba ipasavyo,